Kuna watu wanaomba na bado majibu hayatokei, kwa sababu kwenye kinywa chako kuna uzima na mauti. Sasa kama bado kinywa chako hakijatakaswa, utatamka nini na kutokea? Methali anasema mtu atashiba matunda ya kinywa. Sasa lazima vinywa vyetu viguswe, ili kama tutakiri mema, hayo mema tuweze kuyaona. Na ndio maana anasema nyinyi mnaomkumbusha Bwana msikae kimya mpaka pale atakapoimarisha kuta za Yerusalemu. Tutamkumbusha Bwana kupitia kuongea. Kama ulitamka maneno mabaya asubuhi, kuanzia dakika hii unaenda tamka mema kwa ajili yako. Isaya kuongea tuamulie amani, kwamba kinywa cha Isaya kimeisha takaswa. Ana maneno ya kuongea mbele za Bwana. Ana power ya kuongea mbele za Bwana. Na ndio maana baada ya Isaya kuongea, Biblia inasema mizigo yao itatoka juu ya mabega yenu. Kwa sababu gani? Aishatakaswa kinywa chake na dhambi, uovu umeondolewa. Sasa ana power katika kinywa chake, anaanza kuongea, na anapoongea Bwana anasikia. Angalia ishara zilizotokea baada ya Isaya 6:7. Angalia vitu vilivyofanyika kwa Isaya baada ya Isaya 6:7. Baada ya hilo kaa kugusa kinywa cha Isaya, kila Isaya alichokuwa na kitamka kinatokea. Kila Isaya alichokuwa na kisema kinatokea. Bwana aguse kinywa chako. Kama kuna mtu anashindana na wewe sirini, sikia, leo utaongea hapa, atapata shida kwa jina la Yesu.